Promover TV, a home of testimonies.
Yuko wapi? Wale pale.
Wow, wow, wow.
Amina. Amina.
Amen. Wengine hawajaja.
Wengine hawajaja. Mimi mkale niliwafuata huko kwa sababu hapa hawaji. Kwa nini siwafuate? Nikienda kuabudu kule mimi nikasimama na nikapiga injili, nikawaita hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, leo ni siku yetu ya mwisho ya mkutano mahali hapa. Hizi speaker sisikii kama zinalia vizuri, zinaniuzi kwa kweli. Kama zinauma mafua au nyinyi mnaonaje? Ziko kama zimebanwa na mafua makali. Kwa kweli safari hii vyombo haijakaa sawa. Kuna speaker moja inaniuzi, mimi siwezi kuhubiri na hiyo speaker bwana. Inarudishia mwangu, sijui inakuaje. Hiyo speaker inarudisha mwangu. Naomba mje muitoe hiyo speaker. Kwani si unasikia ninaposema ni hii. Hii hapa hii. Hii ya juu. Inanifanya ha ha ha, sitaki. Inaning'onga. Isaya ndio hiyo. Sasa je? Si hivyo bwana. Sikia, ha, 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 ha. Kwa nini? Au ndo kwa sababu nimeambia nacheza kareti basi ndo mnaletea na Kichina? Haleluya.
Amen.
Kwa kweli mimi namrudishia Mungu utukufu. Hizo nyingine ongeza, ongeza.
Yes.
Namrudishia Mungu utukufu kwa ajili ya mkutano huu. Kwa vyovyote ilivyokuwa, injili imehubiriwa mahali hapa na hatutadaiwa damu za watu wa Kizugwangoma kwa namna yoyote.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Yaani nasema hivi, mtu wa Kizugwangoma hapa, hata kama ulikuwa unapita, ikitokea umekufa leo, kesho, kesho kutwa na siku yote mpaka mwakani kabla ya mkutano mwingine, na haukuokoka, utaenda motoni moja kwa moja kama hautafanya toba hapo katikati. Kama ukifa leo hii na hujafanya toba utaenda motoni, alafu utakutana na swali, Apostle Zizi hakuhubiri? Biblia inasema tunapohubiri sehemu, wakipokea neno au tumewapata, wakikataa tupukute mavumbi yetu tuende sehemu nyingine. Injili imehubiriwa mahali hapa kwa siku ngapi? Ni 7 sio? Au 8? 7. Leo ndo ya 8. Leo ya 8. Haya, kwa siku 8. Yaani siku 8 tumekuhubiria mahali hapa. Nikakwambia Mungu wa kweli ni yupi na Mungu asiye wa kweli ni yupi.
Yes.
Biblia inasema ashupazae shingo akionywa mara nyingi inafanya nini?
Yake inavunjika.
Inavunjika. Kwa hiyo wewe mkazi wa mahali hapa, usije ukaona kwamba mkutano unakuja kwa ajili yetu sisi. Sisi huwa tunahubiriana kule kanisani.
Yes.
Hata leo tumehubiriana na kanisa lilinoga kweli kweli. Na ibada ilinoga kweli kweli. Tukija hapa tunakuja kwa ajili yako wewe.
Yes.
Ujue yale mazuri tunayoyapata, lakini pia tukushuhudie ukuu wa Mungu ambao pengine wewe ulikuwa hujui. Lakini leo umesikia kwamba kuna Mungu mmoja tu aketie mbinguni na hana msaidizi wa aina yeyote.
Yeyote.
Yeye anajitegemea na hana msaidizi kwa sababu yeye ndiye aliyeumba vyote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na pia nikawaambia kwamba Mungu habebwi kwenye kanga au kwenye kitambaa cheupe au kwenye kitambaa chekundu ama kwenye nyungo au kwenye kitu chochote. Ukiona Mungu unaenda kumfuta vumbi, huyo sio Mungu, ni sanamu. Na sanamu imechongwa kwa miti ama imetengenezwa kwa udongo, na vyote ni mali ya Mungu aliye hai, mtakatifu wa watakatifu, aketie katika kiti cha enzi cha utukufu mbinguni.
Yes.
Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni wa kwanza na wa mwisho, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni mzee wa siku, yeye ni niko ambaye niko.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Hey, ambaye niko.
Nisikie watu wakishangilia niko ambaye niko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ningependa kuwatangazia kwamba tuko live kwenda duniani kote kupitia channel ya Promover TV.
Yes.
Wewe uliye nyumbani saa hii, ingia kwenye YouTube. Ukifika YouTube pale andika PROM alafu nini tena? MOR
Promover.
Ni Promover. Aya, naanza tena. P, simnifuatishe ndio hatutakosea.
Aya.
P
P
alafu nini? R O M O V E R
O M O
R
TV.
TV.
Yes.
Promover TV. Andika Promover TV, utatuona live bila chenga. Kama uko nyumbani, kama uko hapa na simu yako, hebu jaribu kuingia hapo na kuruhusu dakika moja uione hiyo Promover TV, alafu kama ukitoka utaenda utajiona pale. Kama ulikuwa unagusana gusana na watu usikilize neno, utajiona pale pale na aibu ikupate, utajiona.
Yes.
Hebu ingia hapo sasa hivi. Na kama hujasubscribe hiyo channel, ukiingia bonyeza na kusubscribe kabisa. Kusubscribe ni kujiunga, usije ukasema kwa sasa saba nini nini. Kusubscribe ni kujiunga. Haleluya.
Amen.
Uwe mmoja wa familia hii ya Promover TV.
Yes.
Mahali hapa kuna shuhuda mbalimbali, watu ambao walikuwa kama mimi na zaidi ya mimi, lakini walimpokea Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hivyo utasikia shuhuda mbalimbali, utajua nguvu za giza zinavyotenda kazi na vile Mungu anavyowapenda watu wake akawaletea injili ya kweli ya Yesu Kristo.
Yes.
Na ndio maana Promover TV iko mahali hapa. Maana ukiiona Promover TV ujue hapo kulikuwa kuna nguli kama mimi hapa. Haleluya. Hawaendagi endagi tu. Wanafuata shuhuda kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Maana shuhuda hizo zinajenga.
Oh yes.
Nimeanza kuifuatilia chaneli hii toka ilipoanzishwa. Hata wala sijawaza kama nitakuwa mtumishi. Nilikuwa nasikiliza shuhuda kwenye chaneli hii. Na kwa kweli tunamuona Mungu.
Ndiyo.
Shuhuda zinajenga.
Yes.
Zinajenga, zinaimarisha imani yako. Ndio maana Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wake.
Na kwa neno la ushuhuda.
Kwa hiyo hivi ninavyoongea niko live duniani kote, maana Promover TV inatazamwa duniani kote.
Yes.
Hebu jiangalie hapo ulivyo, kama umekaa mtu ambaye unaonekana hivyo ulivyo unaonekana duniani. Sasa wewe kaa hivi na hivi, wanakuona huko duniani. Ehe, naona kuna watu wanasubscribe pale. Ehe. Aendelea kusubscribe, ndio. Kunta una kiswaswadu, usitudanganye.
Jamani, ana simu yangu.
Ah, kumbe ana simu kubwa. Haya. Kama una simu kubwa hapo subscribe kwanza. Hii ni kuonesha appreciation kwa Promover TV kwa kuja mahali hapa kwa ajili yetu.
Oh yes.
Ingia pale subscribe. Ndivyo tunavyoishi. Tayari? Uioni? Haya, nisikilize tena. Anza kuandika kwenye searching, kwenye kusearch. Kwanza tujue bando unalo. La kutosha. Huyo hapa, huyo mke wa tajiri.
Aha.
Lazima bando analo. Lete simu hapo tukusubscribe. Lete simu kama hujaiona wewe, lete simu tukusubscribe. Lazima hapa tujiunge. Shofari wote lazima muwe Promover. Shofari wote ingia Promover, maana hawa ni familia yetu. Mpe yeye. Mpe yeye. Jamani, mke wa mchungaji tajiri kabisa. Mchungaji tajiri anayeongoza kwa utajiri Sengerema.
Wacha.
Ndio mke wake. Huyo ni mama mchungaji.
Amina.
Lakini anacheza kweli kweli.
Wasije wakasema wameonaona.
Msije mkasema mmeonaona. Mume wake ndio yule baba mnene mnene and Sam. Anaimbaga Kikongo tu, Kiswahili hajui. Mwingine nani anataka kusubscribe hajaona? Mmeshaona eh? Jamani mmeona?
Tumeona huku.
Mmeshaingia huko?
Wameona huku.
Mnaniona mnioni humo? Si mnaniona? Mnaniona eh? Amina. Na hiyo ndio Promover. Ningependa pia kuwahusia wachungaji, ukiwa una tukio lolote na unahitaji kurushwa live.
Yes.
Unajua kuna tofauti, usije ukasema na mimi nina channel yangu. Channel nyingine kama ya kwangu haina followers wengi. Si umenielewa? Haileti mantiki. Kwa mfano yangu na subscriber labda 51, labda 52. Unaona?
Lakini wewe ukienda Promover na subscribers zaidi ya 200,000, 250,000. Wote wameenda kuangalia kule sasa. Wameenda kuangalia kwenye lidudu lile. Sasa jamani, hapa mkutano tena haunogi. Wote wameenda kuangalia kwenye lidudu lile. Sasa niangalieni huku. Hivyo mnavyoniona ndo mnavyoonekana na huko.
Ehe. Ndio.
Sasa mbona mnaenda kuangalia huko?
Si umewaambia?
Mtaangalia baadaye sasa. Sasa sikiliza mkutano.
Umewaambia.
Amina. Sasa ukifika nyumbani ndio uonyeshe watu kwamba ule mkutano ndio huu sasa. Waambie watu apostle anaonekana mpaka kwenye simu yangu. Alafu unaenda na mwingine anakuambia na wewe kwenye simu yako apostle yupo, na mimi kwangu yupo, na wewe yako yupo, na mimi yangu yupo. Kumbe apostle anaingiaga mpaka kwenye simu jamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watani zangu Wasukuma nawapenda. Nyinyi ni wakarimu, nilishasema jana. Kuna wakati niliwahi kwenda Simiyu, nikakutana na mmoja anaitwa Ntugwa. Sasa baada ya kuwa tumefahamiana na wao na hiyo familia, wakawa na namba yangu ya simu. Kuna siku mimi nikiwa niko Dar es Salaam, yule Ntugwa ni kijana mdogo sana, alinizoea. Akanipigia simu. Niseme ni mimi ndo nilipiga. Nikamwambia anipe nikaongee na bibi yake. Akasema, sasa shangazi, mimi nimekuwa mchungaji sasa. Mimi ni mchungaji. Mimi niko haleluya. Mungu ni mwema. Umekuwa mchungaji. Sasa nimekuwa mchungaji. Nikamwambia Mungu utukuzwe. Kama kijana kama huyu umemfanya kuwa mchungaji, jina lako lihimidiwe Bwana, hakuna kama wewe. Akasema nikamwambia sasa nawezaje kuongea na bibi? Sasa nikitoka kuchunga mbuzi nitaenda kuonana naye. Nikabaki nimechanganyikiwa. Nikachoka. Kumbe alikuwa mchungaji wa mbuzi, sio wa kondoo. Yaani kumbe anaponiambia sasa nimekuwa mchungaji sasa, mi sijui, nikaanza kufurahia na kumtukuza Mungu. Kumbe alikuwa anamaanisha mimi niko manini wanaita machungani, nikirudi ndio nitapeleka simu uongee na bibi. Sasa ya kuniambia sasa nimekuwa mchungaji. Nimekuwa mchungaji sasa nachunga. Kanisa lako lina watu wangapi? Anaitikia kumbe mbuzi. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa fadhili zako. Wewe ni mwaminifu, unatupenda upeo. Nami kama mtumishi na mjoli wako nimeona upendo wako kwetu. Asante kwa kuniamini kuleta maneno haya hata wakati ambao mimi mwenyewe sikustahili. Asante kwa ajili ya watoto wako kila mmoja aliyeamini ya kwamba unasema naye kupitia mimi. Lihimidiwe jina lako Mungu unapoenda kudhihirika katika siku hii ya mwisho. Baba, onekana na ukawatendee watoto wako. Hakika wakajua ya kwamba upo Mungu mbinguni. Tubariki, tuhudumie sawa sawa na wingi wa huruma zako. Nikikataa kila hila za adui zinazojiinua kwa namna yoyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen.
Amen.
Leo ni siku ya mwisho. Mwambie mwenzako leo siku ya mwisho.
Leo ni siku ya mwisho.
Alafu una neno gani la kumwambia mtu ambaye hajaja kwenye mkutano siku zote? Unamwambiaje?
Amekosa mambo makubwa.
Alafu mimi mwenyewe kwanza kuto kumuona Mama Gervas hapa kwenye mkutano toka hiyo siku. Yaani mimi leo hao nikitoka hawa. Haya. Basi haleluya. Tutajifunza leo juu ya sauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutajifunza juu ya sauti.
Yes.
Nimemhubiri Mungu mmoja mahali hapa. Nimekufundisha juu ya Mungu mmoja mwenye nguvu na mamlaka, na nimekueleza kwamba huyo Mungu hana msaidizi. Huyo Mungu yuko mahali popote. Kwa Kiingereza wanasema ni omniscience, omnipotent and omniscient.
Ni Mungu ambaye yuko mahali popote, ni Mungu ambaye anajua yote.
Amen.
Na ni Mungu ambaye ni mkuu kuliko kitu chochote. Haleluya.
Amen.
Hapo ulipo yupo, nyumbani kwako yupo, kule stendi yupo, Kule mission hospitali yupo, Kule Bugando yupo, yupo kila mahali.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Ni Mungu mkuu wa pekee anayepaswa kuabudiwa. Miungu mingine yote ni kazi za mikono ya wanadamu ambao na wao wameumbwa na nani? Na Mungu. Lakini leo nataka nikufundishe kuna sauti. Kila kitu kwenye hii dunia kina sauti. Haleluya. Kila kitu kina sauti. Na wakati mwingine tunaweza kuvijua vitu, kuvipambanua kutokana na sauti ya kile kitu. Kwa mfano, nikizungumza mimi kwa unayenijua na akizungumza Pastor Imelda, utaweza kutofautisha. Utasema huyu ni Apostle Zizi, lakini huyu ni Pastor Imelda kwa sababu ya sauti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia wakati ambao ndani ya nyumba yako ikidondoka glasi ya bati, unajua kwamba iliyodondoka ni glasi ya nini? Ya bati. Ikidondoka glasi ya udongo, utajua hiyo ni glasi ya nini?
Ya udongo.
Ya udongo, hata kama hujaona, si ndio?
Amen.
Ikipita pikipiki,
Unajua ni pikipiki.
ikipita bajaji, ikipita gari ndogo,
Unajua ni bajaji. Oh, unajua hii ni gari.
ikipita gari kubwa, Kwa nini unaijua?
Unajua hii ni kubwa. Kwa sababu umetofauti.
Sauti. Nasema hivi, unaweza kujua hivyo vitu kupitia sauti hata kama haujakiona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama haujakiona. Na hata wakati ambao umepigiwa simu na mtu, hata kama atatumia namba ngeni, ndio unaweza kuishangaa hiyo namba ngeni na ukapokea halo halo, hata kama hujajua mwanzoni hajajitambulisha, lakini utakapozidi kusikiliza sauti itakutambulisha huyu unayezungumza naye ni nani.
Yes.
Haleluya.
Yes. Amen.
Maji yanapotoka katika bomba yana sauti. Maji ya mto yana sauti. Maji ya bahari yana sauti. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sauti ya mtoto mdogo inajulikana.
Ni sauti ya mtoto mdogo inajulikana.
Sauti ya mtu mzima inafanya nini? Sauti ya mwanamke, sauti ya mwanaume, tunajua kupitia sauti.
Inajulikana. Inajulikana. Sauti.
Na kila kitu kina sauti.
Yes.
Mti hata kama umesimama hivi, ukivuma una sauti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu kina sauti.
Amen.
Inategemea na wewe unasikia sauti gani ili uweze kuifuata, ili uweze kuitii, ili uweze kuielewa, ili uweze kuifahamu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kazi wa Kizugwangoma, na wewe ulioulizia mahali hapa leo, ninakuuliza unasikia sauti gani?
Ndio. Ndio. Eh.
Sauti gani unaisikia? Sauti ya nini? Sauti ya nani ambayo unaifuata? Sauti ya nani ambayo unaisikiliza?
Ndio.
Watu wengi leo wamefeli maisha kwa sababu ya kusikiliza na kuzifuata sauti zisizofaa.
Yes.
Kuna watu wamekosea, kuna watu wamepata ajali, kuna watu wameibiwa, na kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya kuzifuata sauti zisizofaa. Ndugu yangu wa Kizugwangoma, na wewe uliohudhuria mkutano huu mahali hapa, unasikiliza sauti gani?
Yes. Hey. Ndio. Sauti gani unasikiliza?
Sauti ya mtu anayecheka unaijua.
Unajua.
Sauti ya mtu anayelia unaijua.
Unajua kabisa.
Sauti ya mwenye huzuni unajua.
Kabisa.
Kukipigwa mwano ni sauti.
Ndio.
Na ule mwano unajua kabisa kuna shida. Haleluya. Kwa sababu yule mtu anayepiga mwano akiwa anacheka unajua huyu apigi mwano anacheka anafurahi na mambo yake.
Yes. Eh. Eh. Oh yes.
Au akiwa anazungumza kwa sauti unajua tu anazungumza. Lakini ukipigwa mwano unajua huu mwano kuna nini?
Kuna jambo.
Haleluya.
Amen.
Sauti gani unaisikia kwenye maisha yako? Ni sauti gani unaifuata? Kuna watu wametoka kwenye ndoa zao kwa sababu kuna sauti waliisikiliza iliyowaambia huyo mwanamume sio sahihi. Kuna watu wametoka kwenye uchumba kwa sababu ya kudanganywa kwamba unacheleweshwa. Kuna watu wametoka kazini kwa kusikiliza sauti inayosema mshahara huo sio mkubwa ukufaa. Kuna watu wamekosa baraka zao kwa sababu walisikiliza sauti inayowaambia wewe sio level hiyo. Akaanza kujiinua, akajikuta anakosa baraka zake.
Hapo sasa.
Ni sauti gani unayoifuata?
Kabisa.
Kuna rafiki yangu mmoja, tulikuwa tumekusudia kufanya biashara.
Ndio.
Tulipopanga kufanya ile biashara, kuna wakati ikafika ile biashara haikuwa sahihi kwa wakati, yani mambo yalienda vibaya. Sasa kwa sababu yeye ndio nilikuwa namuingiza kwenye biashara kwa mara ya kwanza, alikuwa haelewi kwamba kuna wakati kunatokeaga vurugu kiasi kwamba biashara haiwezi kufanyika.
Yes.
Lakini kwa sababu mimi naelewa sauti, huwa nakaa na ngoja wakati sahihi. Haleluya.
Oh yes.
Yeye akasikiliza sauti ya mtu ambaye ni adui yangu, akamwambia kwamba huyo mtu hawezi kufanya biashara na wewe, amekutapeli. Ndio nilikuwa tapeli, lakini si zamani jamani.
Zamani kwa kweli.
Haleluya.
Amen.
Kuna sauti gani? Matokeo yake kuna sauti zinazokuambia, sikiliza, kuna sauti hata sio inayosema kwa maneno. Kuna sauti inaweza kuwa kwenye mawazo yako. Sauti unaweza kukaa hapo ukaanza kusema tu, mi apostle anipendi.
Yes.
Kuna sauti inakwambia apostle hakupendi. Unaifuata ile sauti pasipo kuangalia matendo.
Naondoka.
Unaanza kumchukia apostle, unaanza kumchukia jirani yako, unaanza kumchukia ndugu yako kwa sababu umefuata sauti sio sahihi. Kuna watu mmegombana na wakwe zenu, majirani zenu, kwa sababu unahisi tu kwamba hapa amenisema mimi.
Ndio.
Umefuata sauti inayokuambia huyu mtu anakuona wewe mbaya. Hivi unajua kuna watu huwa wanatoka na maneno wanayasema utafikiri ni kweli.
Kabisa.
Yaani analipangilia neno, anakuja kukuambia kwa uhakika wote, na wewe unalisikiliza lile neno na wewe unaharibikiwa. Kumbe ni sauti zinazodanganya.
Ni sauti.
Haleluya.
Amina.
Jioni ya leo nimekuja kukuletea sauti ya mtu aliye nyikani anayesema itengenezeni njia.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Hey. Tengenezeni njia. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema sauti ya Bwana ni kama sauti ya maji mengi.
Ndio. Ndio.
Anaposema na nguruma, na hakuna anayeweza kumpinga. Haleluya.
Amen.
Vitu huwa vinatoa sauti.
Ndio.
Watu huwa wanatoa sauti.
Ndio.
Unaifuata sauti gani?
Unafuata sauti gani?
Unaona, wakati tumekuja hapa Kizugwangoma, tumekuja kusimama na kukuletea sauti ya mtu aliye nyikani ikikwambia itengenezeni njia.
Yes. Amen. Ndio.
Sauti ya kuifuata ndio hii inayokuambia kwamba hizo sanamu sio Mungu, hao waganga sio wa miungu, huo uchawi sio miungu, hizo dhambi sio kitu kizuri.
Hey. Hiyo ndio sauti. Hiyo ndio sauti. Hiyo ndio sauti. Hiyo ndio sauti.
Na hiyo ndio sauti unayopaswa kuisikia, ya kwamba yuko Mungu mmoja, ya kwamba yuko Mungu anayeishi, ya kwamba yuko Mungu anayekupenda, na yeye alikubali kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili wewe upate kuokolewa.
Yes. Amen. Ndio. Hallelujah. Ndio. Hey. Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende tukasome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 10 tafadhali.
Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10 inasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
Yes. Yes. Inasemaje? Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani,
wala hakuna moja isiyo na maana.
wala hakuna moja isiyo na maana.
Yes.
Sauti nyingi zipo, lakini hakuna hata sauti moja isiyo na maana. Na ndio nimekuelezea hapa kwamba sauti yangu ukisikia, hata mtu asiyejua akipita hapa anajua pale panahubiriwa injili ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Ndio maana ya hiyo sauti, sio? Unanielewa?
Naam.
Lakini pia ukisikia sauti ya kilio utasema hii kilio ni cha mtoto, hiki ni cha mtu mzima, hiki ni cha uchungu, hiki ni cha msiba, hiki ni kioo kimepasuka, hii ni sauti ya gari lililopata ajali, hii ni sauti ya ndege, hii ni sauti ya nini, ya mbuzi, hii ni sauti ya ng'ombe. Hakuna sauti isiyo na maana.
Yes.
Kila sauti huwa inaleta maana yake. Wewe unafuata sauti gani?
Ndio. Hapo sasa.
Wewe unafuata sauti gani mpendwa?
Hapo sasa.
Unafuata sauti gani? Unaruhusu masikio yako yasikie sauti zote sawa? Sauti gani unayoifuata na kuitii? Haleluya.
Amen.
Nilihadisia kisa changu siku moja ya kwamba nilienda kwa mganga kwa sababu biashara zangu zilikuwa haziendi vizuri. Kwa hiyo rafiki yangu ndiye aliyenishawishi, akasema twende kwa mganga, ambapo nilipofika kwa yule mganga ndio nikaolewa na jini huko.
Hapo.
Niliolewa na jini kwa sababu nilienda kwa mganga na nilisikia sauti ya rafiki yangu, nikaifuata sauti ya nani?
Na ulisikia sauti. Hapo sasa. Ya rafiki.
Ya rafiki yangu. Kama yule rafiki yangu asingeniambia, pengine nisingeolewa na lile jini lililotaka kunitoa uhai.
Ndio.
Unasikia sauti gani?
Sauti gani?
Unasikia sauti gani mpendwa? Kuna mtu leo mahali hapa umesikia sauti ya injili iliyokuwa ikihubiriwa katika kiwanja hiki, lakini mwisho wa siku tunapotoa wito wa kuokoka, kuna rafiki yako anakuambia yani hata wewe kuokoka ni kwa watu wengine.
Ndio.
Kuna miaka fulani nilikuwa nafanya ukahaba wangu huko duniani huko. Kuna siku nikawa nasikia kiu ya kuokoka. Nikawa natamani mbona mimi niokoke tu. Sasa nikaenda kumwambia huyo baba sasa ambaye ndio alikuwa buzi langu. Huyo baba alikuwa ni captain wa meli. Nikaenda na mimi nilikuwa niko na huyo baba ambaye ana mke. Sasa yule baba kwa sababu ndio mtu ananihudumia, ananipangia nyumba, ananifanyia kila kitu. Nikamwambia mimi nasikia kama nataka kuokoka kwa kweli. Nasikia kabisa niende kanisani. Akaniambia hakuna kwenda kanisani. Kuokoka manake ni mimi. Alikuwa mtu mzima, akasema mimi mwenyewe mtu mzima hapa nilipo sijaokoka. Utaokoka au unaokoka nini mtoto mdogo kama wewe? Kuokoka watu wanaokokaga wakiwa na miaka 80. Na nikaisikia ile sauti, nikapuuzia ile sauti yangu ya ndani inayoniambia natakiwa niokoke kwa wakati huo. Kilitokea nini? Nilipata matatizo makubwa sana.
Ndio.
Laiti ningesikiliza sauti iliyokuwa inanisihi niokoke. Pengine leo mpendwa, unasikia hiyo kiu, unasikia hiyo sauti, lakini unashindwa kuifuata.
Ndio.
Ndugu yangu, jioni ya leo ikiwa ni siku ya mwisho, bado haujachelewa.
Yes. Ndio.
Tii hiyo sauti.
Yes.
Okoka leo, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Ndio maana tuko mahali hapa, tumetembea na wewe siku hizo zote.
Amen. Oh yes.
Kama kuna sauti ya tofauti ilikuwa inakwambia kwamba kuokoka sio isho, leo ni siku ya mwisho ndugu.
Ndio. Yes.
Tunakutangazia, sikia hiyo sauti na ukampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes. Na Mwokozi wa maisha yako. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu twende tukasome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4.
Yes. Na mstari wa 4.
Wachawi mliokaa kikao kwenye viti hapa, tulieni mumsikilize Mungu.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4.
Ndio.
Nayo inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu,
Inasemaje? Sikiza. E Israeli, Bwana Mungu wetu,
Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu ndiye mmoja tu.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa kusikia. Na ukisoma Biblia vizuri inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Amen. Kwa neno la Kristo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila unachokifanya umekisikia.
Ndio. Hallelujah.
Ulichokifata umekisikia. Hata mkutano huu umeusikia, ndio maana umekuja.
Oh, yes.
Na wewe uliyekuwa nyumbani umeusikia, ndio maana umekuja. Na jana niliambiwa hapa jirani kuna mtu alilipuka mapepo huko huko nyumbani kwa kusikia sauti tu ya mahali hapa.
Oh, yes. Amen.
Nataka nikwambie sauti iliyo njema ni hii.
Yes.
Okoka leo, mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Ndio. Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana Mungu ni mmoja tu.
Amen.
Mungu wa mbinguni pekee.
Amen.
Anakupenda, anakuhitaji, anakujali.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Ndio maana akaruhusu usikie sauti hii inayokuambia acha dhambi.
Amen. Yes.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sauti gani unasikia? Kama ulienda kwa mganga ulifuata sauti.
Ndio.
Kama ulienda baa ulifuata sauti.
Ndio.
Kama ulienda gesti ulifuata sauti iliyosema twende gesti.
Ndio.
Kuna mtu anaendaga gesti pekee kuzini?
Hakuna.
Kuna mtu anaendaga kuzini gesti peke yake? Kuna sauti inayomwambia twende na yeye anasema twende.
Hakuna.
Hallelujah.
Amina.
Eh?
Amen. Ndio.
Twende twende ndio mnaenda.
Twende.
Sauti.
Sauti.
Jifunze mtu wa Mungu kusikiliza sauti ya Mungu.
Amen.
Nilikuwa naongea na Promover TV wakati wananioji, kuna vipengele nilivyokuwa nawaambia vya ushuhuda wangu, nilikuwa nasema kwamba nilikuwa nasikia sauti ambayo nilikuwa sijui, lakini baadaye ndo nilikuwa nakuja kujua kwamba ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Baada ya kuokoka. Ndio maana leo wewe unasema hivi, yani kuna kitu kiliniambia tu.
Yes. Machale alinicheza.
Yaani machale alinicheza tu. Yaani nafsi yangu ilikuwa sio nafsi, kuna sauti ya Mungu ndani yako.
Yes.
Ile sauti inayokusihi kufanya mema ndio sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Ile sauti inayokuambia hiki acha kibaya.
Amen.
Ile sauti inayokuambia usimnyime huyu mtu kitu hiki, mpe.
Ndio.
Hiyo sauti inayokuambia hiyo jambo ni dhambi.
Ndio.
Ile sauti ndio sauti ya Mungu na ndio sauti unatakiwa kuifuata.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana Musa amewaambia watu kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba sikia e Israeli, Mungu ni mmoja, kwamba ni lazima wafanye nini?
Ni mmoja tu.
Wasikie ili waelewe na kuifuata hiyo sauti.
Amen. Ya huyo Mungu.
Maana kuna sauti za vitu vingi za watu wengi katika hii dunia, na nyingi ya hizo sauti ni sauti zinazopoteza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana unakwenda kwa mganga anakufitinisha na familia yako, maana ni sauti ya ubaya, ni sauti ya uovu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unakuta unakasirikiana na mtu kwa sababu ya sauti ya uovu inayokuambia ndani yako ya kwamba huyo mtu amekunenea mabaya, wakati pengine huyo mtu alisema hilo neno wala hakuwa na nia yoyote ya ubaya, lakini kwa sababu umeruhusu sauti nyingine ya uovu na umeitii.
Ndio. Hapo sasa.
Ukiona unatenda dhambi, maana kuna sauti ya uovu umeitii.
Ndio.
Chochote unachokifanya na mimi ninapohubiri mahali hapa nimetii sauti ya Mungu iliyoniambia nenda Kizugwangoma, na nikitoka Kizugwangoma ninaenda sehemu nyingine Mungu aliyoniambia, na ni lazima nitii.
Oh, yes. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Twende tukasome katika kitabu cha Mathayo sura ya 11,
Mathayo Mtakatifu 11
mstari wa 15.
mstari wa 15.
Mathayo 11
Mathayo 11 mstari wa 15. Nayo inasema, na ikiwa mnataka kukubali,
inasemaje? Na ikiwa mnataka kukubali,
yeye ndiye Eliya atakayekuja.
yeye ndiye Eliya atakayekuja. Ikiwa mnataka kukubali, wanaambiwa sasa yeye Yesu Kristo ndiye Eliya anayefanya nini?
Ndio.
Anayekuja.
Anayekuja.
Ukiwa unataka kukubali kwamba Mungu ndiye mmoja, ikiwa unataka kukubali kwamba Yesu anaokoa, ukiwa unataka kukubali ya kwamba anaweza kukusamehe, ukiwa unataka kukubali ya kwamba ndiye aliyetutuma mahali hapa kwa ajili yako wewe, ili uokoke, ili uache dhambi, ili upate uzima wa milele.
Ukitaka. Ndio. Unataka kukubali. Yesu anaokoa. Ukiwa unataka kukubali. Ndio. Ukiwa unataka. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa unataka kukubali, nafasi ni leo, jioni ya leo.
Ikiwa unataka kukubali. Ndio.
Bwana Kuletea wito kwa mara ya mwisho katika siku hizi 8, umpokee yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Na Mwokozi.
Haleluya.
Amen. Amen.
Satarata rikataraboshi tayandarabosa leketeramanandarabosha.
Rikupasa.
Ikiwa unataka kukubali, haleluya, kufata sauti ambayo Bwana anakusemesha.
Unataka kukubali. Amen. Oh yes.
Anakusemesha jioni ya leo.
Yes. Yes.
Bwana anakusemesha jioni ya leo.
Ndio.
Hebu soma Luka 8:8.
Haleluya. Luka 8:8. Sura ya 8 mstari wa 8.
Luka 8:8 inasema.
Inasemaje?
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri.
Yes.
Zikamea.
Zikamea.
Zikazaa 1 kwa 100.
Yes.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukianza kujuu katika hiyo sura, kuna kisa cha mpanzi ya kwamba kulikuwa kuna mbegu zilizopandwa njiani, zilizopandwa kwenye mwamba, zilizopandwa kwenye mawe na zilizopandwa kwenye udongo mzuri, ambazo zilimea zikaleta matunda mazuri. Tumekuja Kizugwangoma kupanda hiyo mbegu ya wokovu ndani yako.
Yes. Ndio. Amen.
Wewe mwenye masikio na usikie.
Na usikie. Amen. Amina, amina, Apostle.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Yesu ni Mwokozi.
Amen.
Maisha bila Yesu ni ubatili.
Kabisa.
Maisha bila Yesu ni ubatili, ndugu yangu.
Kabisa.
Nimesoma hapa nafikiri kama sio ile juzi ya kwamba mtu akisema anajua vitu lakini hamjui Mungu wa mbinguni, huyo mtu ni zuzu kujumlisha zuzu kujumlisha zuzu sawa sawa na wimbi la bahari linakupwa na linajaa.
Zuzu.
Kuna wimbi lingine liko mahali hapa hapa naliona lile. Haleluya! Rakata. Pokea Yesu leo.
Wimbi la bahari.
Wimbi la bahari siku nyingine linakuleta, siku nyingine haliji. Linakuleta, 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 linakuleta mpaka mkutano. Siku nyingine haliji, wimbi alieleweki tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Kizugwangoma, wewe kaka unanisikia, wewe mama unanisikia, wewe kijana unanisikia, wewe mtoto unanisikia, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani.
Hey. Ndio. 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 Amen.
Inakusihi, wakati umeisha, dunia imeisha, hakuna faida huko potevuni uliko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpokee Yesu leo.
Yes.
Ndio maana Bwana anatutumia watu kama mimi, ambaye kama ni kudanga nimedanga, kama ni utapeli nimefanya, kama ni madawa nimefanya, kama ni vyote ushirikina na uchawi nimefanya, lakini havina faida ndugu yangu.
Hey. Ndio. Oh, yes.
Amenifanya kuwa kielelezo.
Ndio.
Nikwambie wewe, hakuna faida.
Hey. Ndio.
Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapo salimika.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sauti gani unaifuata?
Hapo sasa.
Nashangaa kuona wewe mama umekuwa ni mtu wa huzuni siku zote, kwa sababu ndoa yako haina amani. Umekuwa ni mtu wa kilio.
Ndio.
Lakini baada ya kumkimbilia Yesu, umeambiwa leo unaongeza tumizizi utu, kesho kutwa tumizizi utu. Mara uvalie kione kiatu, mara ufunge kiunoni, mara uweke kwenye zulia la mlangoni, mara uweke chini ya kitanda. Lakini kila unapowekwa na kipondo cha Bwana nacho kinazidi. Ya nini ndugu yangu?
Mungu wangu. Hapo sasa.
Sikia sauti hii.
Sikia sauti.
Kuna wokovu katika Yesu, kuna amani katika Yesu, kuna furaha katika Yesu, kuna kubadilisha.
Kuna wokovu. Kuna amani. Kuna furaha. Oh yes.
Unapompokea Yesu, mambo yako yanabadilika, hali yako inabadilika, uchumi wako unabadilika, afya yako inabadilika, kipato chako kinabadilika, heshima yako inabadilika.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Nisikie mtu mmoja akisema amina, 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 amina.
Ndio, Apostle. Amen. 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 Amina, Apostle.
Tuna shuhuda mbalimbali za watu waliompokea Yesu mahali hapa.
Ndio.
Muda wetu umekuwa utoshi, lakini tunamwamini Mungu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alikuja hapa juzi tena, mwingine sio yule nilomsema, mwingine akaletwa hapa, Anasema yeye ni malikia wa huko kuzimu.
Mungu.
Akaletwa hapa Mungu wa huko kuzimu. Akasema kwamba hebu vamia, kamshike yule apostle ametutukana sana. Hivi mnajua waliniletea majeshi bwana? Unajua waliniletea majeshi?
Kweli.
Na leo sijawatukana, sijui wameniroga. Wachawi! Hamna adabu, okokeni. Haleluya.
Amen.
Waokoke. Waokoke kabisa. Sasa wakamtuma akaja hapa. Alipokuja anasema akawa anakuja tu, anatembea. Alipotembea wakati naendelea hapa, sijui kama kuna moto, kumbe naposema na nguruma, Simba wa Yuda, kuna moto unatoka.
Oh, yes. Ndio.
Wakaona wingu la moto linatoka kwangu linawaelekea.
Ndio.
Alafu wale mabodyguard wake majini wakamdaka kumvuta, lakini nguvu ya Mungu ilikuwa tayari imemnasa.
Yes.
Yuko hapa ninaposema na wewe, ameokoka na amempokea Yesu.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Iko nguvu katika sauti.
Iko nguvu.
Ndio maana tunaposema pepo toka, hatumgusi huyo mtu saa nyingine, lakini pepo anafanya nini?
Anaondoka.
Anaanguka kwa sababu kuna sauti.
Oh, yes.
Ameisikia sauti yenye mamlaka, sauti yenye nguvu, sauti yenye upako.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ah!
Oh, yes. Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen.
Kuna sauti gani unaifuata? Bwana ameruhusu usikie sauti hii ili uweze kumpokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio. Oh, yes.
Mimi nimesema alichonituma nikwambie.
Ndio.
Na kwa kweli ninapokuta vumbi, sidaiwi roho zenu, sidaiwi watu wa Kizugwangoma, sidaiwi mtu yeyote uliyesikia sauti yangu, maana nimefanya zamu yangu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nilisikia sauti nije Sengerema na nikaja Sengerema.
Ndio.
Leo ni mwaka wa 5 nikikwambia kwamba yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayebadilisha, yuko Yesu anayeokoa. Mpokee yeye, maana uzima wako unategemeana na yeye, lakini kama sivyo utapotelea kuzimu na maisha yako yataishia huko.
Yes.
Mpokee Yesu leo.
Hallelujah.
Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina. Oh, yes.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakujali.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakujali.
Amen.
Amekuletea siku hii ya 8.
Yes.
Siku hii ya 8. Siku hii ya mwisho.
Siku ya 8.
Mpokee Yesu leo.
Yes.
Mpokee Yesu leo.
Pokee Yesu.
Ndugu yangu, mpokee Yesu. Hakuna njia mbadala.
Kabisa.
Hakuna maisha mbadala pasipo Yesu.
Kabisa, kabisa.
Na kama wewe ni mtu ambaye unajiona uko kanisani, lakini imani yako kuna mahali imelegalega, ama uliwahi kuokoka umeanguka, siku ya leo njoo mahali hapa.
Kazi hapo Yes. Tengeneza.
Hebu simama pale ulipo. Simama kwa miguu yako mkutano wote.
Amen.
Mkutano wote simama kwa miguu yako. Nimesema yale Bwana alionituma.
Yes.
Kwa maombi na kufunga.
Ndio.
Kwa sala na ibada. Nilikuwa nikiombea mkutano huu, nikikuombea na wewe uje. Umekuja kwa sababu niliomba.
Yes.
Ili uje usikie kile ambacho Mungu amekusudia kusema na wewe.
Ndio.
Nimesema nimemaliza. Nimemaliza siku ya leo.
Ndio.
Uamuzi unao wewe.
Yes.
Kufuata sauti za mtaani ama kufuata sauti ya Apostle Zizi inayokuambia ya kwamba Yesu ni Bwana.
Yes.
Ya kwamba wokovu ni katika Yesu Kristo pekee. Ya kwamba tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo.
Oh, yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ni kumkiri Yesu.
Yes.
Biblia inasema kwa moyo mtu huamini, lakini kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu.
Wokovu.
Kuna watu wengi mnakwenda makanisa ya dini yasiyokuwa na wokovu. Nataka nikwambie baba, mama, dada, kaka, kijana, msichana na mtoto wangu, njoo mpokee Yesu.
Yes.
Ukamkiri kwa kinywa chako, uokoke leo, maana ndipo ilipo chemchemi ya uzima. Haleluya.
Amen.
Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele mkutano.
Tusogee wote.
Sogea mkutano wote hapa mbele.
Uliokoka na usiokoka.
Wewe ambaye umeshaokoka, Wewe ambaye haujaokoka, Na wewe ambaye umeokoka, wote sogea hapa.
uliye mbali na uliye karibu. sogea.
Wewe ambaye uliokoka Lakini ukarudi nyuma, njoo hapa. Kuna mtu mmoja Roho Bwana ananiambia yuko huko nyumbani, aliwahi kuokoka lakini akakwazwa na huyo mtumishi, maana aliona hana mwenendo sahihi huyo mtumishi. Akaona sasa kuna haja gani ya kwenda kanisani kama hata watumishi wa Mungu wako namna hii. Nataka nikwambie huyo ndio wale feki wa uongo niliyokuambia, lakini hapa kuna Yesu wa kweli.
Yes.
Njoo, anakuita.
Amen.
Sauti hii imekuja kwa ajili yako.
Amen.
Najua ulishaokoka lakini ukamwacha Bwana, ukakatishwa tamaa, lakini leo nakwambia ana mpango mpya na wewe. Njoo umpokee yeye leo.
Amen. Yes.
Njoo wote, usibaki uko nyuma, wabaki wachawi tu. Uko mwishoni wabaki wachawi. Uko wachawi wabaki. Lakini kama wewe unampenda Mungu wa kweli, njoo hapa mbele. Tunataka kuomba na wewe. Tunataka kuomba na wewe. Tunataka kuomba na wewe. Njoo hapa mbele. Ratatata. Katatata. Rekisatata. Rakakaka. Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Hebu nisaidie kuimba huo wimbo. Sauti imeshaisha, imeenda. Ratata. Hekosida ya narabosa. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni ulionipa neema ya kusimama mahali hapa kwa ajili ya mkutano huu kwa siku zote 8.
Ndiyo Bwana.
Baba, leo nimemaliza kazi yako kama ulivyonituma.
Ndiyo.
Ninakabidhi kila mtu mmoja mmoja aliyesikia, uliyemkusudia, na hata yule aliye nyumbani. Ninawaweka mikononi mwako wote waliookoka kupitia mahali hapa, waliosikia maneno, walioponywa kwa faraja, walioponywa katika shida zao na magonjwa.
Ndiyo. Oh.
Baba, ninawaweka mikononi mwako. Shughulika nao Baba, shughulika nao, maana hatujui saa wala wakati ambao tutaitwa kwako ama wewe utakuja kwetu. Baba, ninakabidhi kazi hii mikononi mwako, ninakabidhi shofari mikononi mwako, ninakabidhi waumini wa shofari mikononi mwako, ninakabidhi watumishi wote mikononi mwako, ukatende sawa sawa na mapenzi yako Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Oh yes Lord.
Mimi nimesikia sauti yako, nimeitii.
Yes Lord.
Bwana, watu hawa wamesikia sauti yako wakaja mahali hapa, na wale waliosikia sauti yako wakaokoka.
Oh rikapasaya rabo. Rikopasaka
Bwana Mungu wa mbinguni, ninawaleta mikononi mwako, ukatende sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
rikopo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu.
Ndiyo Bwana.
Asante kwa kunitumia mimi ambayo kwa macho ya kibinadamu naonekana sifai, lakini uliniamini na kuniita kwa kazi yako.
Ndiyo Bwana. Oh, yes Lord.
Ninaukabidhi mikononi mwako watu hawa.
Ndiyo Bwana.
Ninakabidhi kazi hii mikononi mwako, ukatende sawa sawa na vile utakavyo.
Ndiyo Bwana.
Mimi nimemaliza Baba. Asante Mungu. Asante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Yesu aliniita njoo iko kwangu.
Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Neno limepita, unasikia sauti gani?
Taratibu.
Sauti unaoisikia, unasikia sauti gani? Kunawezekana kuna sauti inayokwambia leo ni siku ya kwako ya kupona. Na kama unasikia sauti hii, ni sauti ya Bwana, ndicho atakachokwenda kutenda kwa siku ya leo. Nyosha mikono yako tu, alafu fumba macho yako. Fumba macho yako. Yesu yuko hapa. Uwezo wa Bwana uko hapa. Roho wa Bwana ametulia hapa. Kuna nguvu ya Bwana iko hapa. Riaba korobo. Ria korobo saka. Jesus. Mungu anakupenda sana. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili yako. Rikarabo. Kati uweponi mwa Bwana ukaone Yesu anavyotenda kitu juu yako.
Nilisema jana, haijalishi ya kwamba kuna kitu chochote ambacho kilichokuwa kinakutesa, Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Yuko hapa leo. Fuatisha kwa maneno haya kutoka moyoni, nifuatishe maneno haya. Sema, e Bwana Yesu,
E Bwana Yesu,
e Bwana Yesu, ninasogea tena mbele zako.
Tena mbele.
E Yesu, nimesikia sauti yako.
Sauti yako.
Nimesikia sauti yako.
Nimesikia sauti yako.
Ikiniita nije kwako.
Ikiniita nije kwako.
Ikiniita iniponye. Ikiniita iniokoe. Ikiniita inisaidie.
Ikiniita inisaidie.
Na mimi e Bwana, nimesikia sauti yako hiyo.
Na mimi e Bwana,
Nimetii sauti yako. Nimesogea madhabahuni pako. Ninaomba e Bwana, naomba huruma yako, naomba msamaha wako. Kuanzia leo ukalifute jina langu kwenye vile vitabu vya hukumu, kwenye vile vitabu vya hukumu, na ukaliandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo Yesu aliyekufa akafufuka kwa ajili ya maisha yangu. E Yesu nisaidie, e Yesu nisaidie, Yesu nikumbuke, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana. Nimeteseka yatosha, nimeteseka yatosha, nimepata mateso yatosha, nimepata magonjwa yatosha, Kuanzia leo, nimekimbilia kwako, nimekimbilia kwako, nimekimbilia kwako, nimekuja kwako, nimekataa, nimekataa kila nguvu za giza, kila roho za kuzimu, kila mapepo, kila majini, kuanzia leo, yaliyonishikilia, yaniachie, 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 kuzimu kuachie, kuzimu kuachie, kuzimu kuniachie, bahari niachie, makaburi yapasuke, yakaniachie, kwa jina la Yesu, miti mikubwa ikaanguke leo, kwa jina la Yesu.
Nimepata magonjwa yatosha. Kuanzia leo Nimekimbilia kwako. Nimekimbilia kwako. Nimekimbilia kwako. Nguvu za giza, roho za Kila mapepo, Kila majini, Kuanzia leo, Yaliyonishikilia, yaniachie, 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 Kuzimu kuachie, Kuzimu kuachie, Kuzimu kuniachie, Bahari niachie, Makaburi yapasuke, yakaniachie, Kwa jina Miti mikubwa Kwa jina la Yesu.
E Yesu, e Yesu, kila maagano niliyoagana kwenye ulimwengu wa roho, kwa kujua ama kwa kutokujua, kuanzia leo, maagano hayo nayafuta, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yaniachie sasa, yaniachie sasa, yaniachie sasa, kwa jina la Yesu aliye hai.
E Yesu, Kuanzia leo, Maagano hayo nayafuta, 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 Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, Yaniachie sasa, Yesu aliye hai.
Kuna uwepo wa Bwana unashuka, watumishi wa Mungu, naomba tusogee. Kati uwepo wa Bwana, usifungue macho. Kuna nguvu inapita kwako, kuna uwezo wa Bwana unapita kwako, kuna uwezo wa Bwana unapita kwako, kuna nguvu inapita kwako. E Mungu, katika jina la Yesu tunawasogeza watoto wako wa kiume na wa kike, e Bwana, wakati kama wewe mfalme Baba, tunawaleta mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na mimi natangaza, e Bwana, mimi mjoli wako, mtumishi wako, natangaza kwenye ulimwengu wa roho, kuanzia sahihi, kuanzia sahihi, kuanzia sahihi, kuanzia sahihi, wachilia sasa, wachilia sasa, wachilia sasa, wachilia sasa, kila nguvu za giza, kila roho za kuzimu, ziachie, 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 chomoka, chomoka, chomoka sasa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Inaondoka, Ondoka, achia, ondoka, achia, ninakuamuru, toka, achia, achia mwili huo, achia maisha yako kwa jina la Yesu.
toka, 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 toka,
Toka, toka, nasema achia, nasema achia,
Achia tumbo lake, achia tumbo lake.
Kwa
Naomba watumishi tupite huko.
Kwa mamlaka ya Yesu. You Satan, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia kifua chake, achia kifua chake, achia shingo lake, achia miguu yake, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, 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 tayari, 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 mwachie, tayari, mwachie, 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 toka.
Kwa damu ya pokea uponyaji. Pokea, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Toka nje. Kwa jina la Yesu. Natangaza tena kwenye ulimwengu wa roho, natangaza tena, natangaza kuachiliwa. Kila majini yanakimbia, majini yanakimbia, mapepo yanakimbia kwa jina la Yesu. Mizimu yote inakimbia, inaachia, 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 inaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Toka, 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 toka.
Toka, achia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riakakakakaka. Chomoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa. Kwa jina la Yesu. Waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa, waachie sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za giza ziwachie, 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 ziwachie.
Toka.
Riakakakakakakaka.
Piga, piga kwa jina la Yesu.
Riakasekekekeke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu.
Shika mtoto.
Achia, achia.
Funga mtoto.
Achia, achia.
Toa mtoto huyo.
Toka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Mwachie.
Achia.
Promover TV, a home of testimonies.